Kwa jina naitwa Raphael Ilomo, nimezaliwa Chunya mwaka 1950. Nimesoma hapa pa Chunya, lakini maisha yangu yote yamekuwa hapa Chunya mjini, na bahati nzuri baada ya kumaliza masomo nirudi kufanya kazi maeneo ya Chunya. Lakini wakati ule nikiwa bado kijana mdogo mdogo, kulikuwa na pilika pilika sana za kudai uhuru. Na bahati nzuri tulipopata uhuru mwaka 1961, sisi wanachunya hasa vijana, tukiwa vijana wa Tani Youth League, tulikuwa tunajishughulisha na mambo ya nyimbo nyimbo, kwaya na nini, kusifia nchi yetu. Wakati huo tukiwa na zile lugha za kumkashifu mkoloni aondoke atuachie nchi yetu. Tuliendelea vile mwaka 1961 tulipata uhuru. Tulipopata uhuru kwa kweli shughuli kubwa sana, kulikuwa na shughuli za ule usemi unasema uhuru na kazi. Kwa hiyo wengi walikuwa na kwenda katika kujitolea shughuli mbalimbali za kazi, lakini wakati huo mwaka 1961 bado tulikuwa na wazungu kwa hapa kwetu Chunya. Tulikuwa na DC na wengine waliokuwa wakimsaidia DC. Ilipofika mwaka 1962 tulipokuwa tumepata tukiwa jamhuri. Kwa hiyo pale tulipokuwa jamhuri ndipo serikali yetu pale ilipokuwa ina madaraka kamilifu, tunajitawala wenyewe. Lakini mwaka 1963 wenzetu Zanzibar walipata uhuru. Ule uhuru ulikuwa kama uhuru wa bandia hivi, wakiwa na chama chao cha Afro Shirazi Party. Kwa hiyo uhuru ulikuwa kama ni bandia. Mwaka 1964 ikaonekana kwamba wakati nchi yetu ikiwa na wenzetu wengi sana wazungu wametawala sehemu kubwa sana, kulikuwa na pilika pilika nyingi sana za uhuru. Lakini pamoja na kwamba Zanzibar wenzetu walikuwa wamepata ule uhuru bandia, lakini haukudumu muda mrefu sana. Baada ya muda kidogo, rais wa Zanzibar ambaye wakati ule tulikuwa tunamuita Amir Abedi Karume, baada ya kuona uhuru ule sio sahihi, waliamua kufanya mapinduzi. Walipofanya mapinduzi, ile ilikuwa tarehe 12 Januari, wakafanikiwa. Lakini kile kisiwa kilikuwa kimekaa katika hali ya wasiwasi kwamba wakati wote ule tunaweza tukavamiwa na wenzetu. Wa Zanzibar waliungana wakafanya mapinduzi. Walipofanya mapinduzi, ikaonekana kwamba sasa ili kisiwa kisije kikavamiwa tena, na wakati ule wa koloni walikuwa wamezunguka sana katika maeneo yetu ya kusini huku, na nchi nyingi zilikuwa hazijapata uhuru, basi ilibidi Mwalimu Nyerere pamoja na hayati Karume walikutana wakakubaliana kwamba sasa tuunde muungano. Na yote ilikuwa ni kinga, kwa sababu wangekaa kama vile vile kulikuwa na hatari kabisa wavamizi wangekuja au sultani angekuja kwa mtindo mwingine kuja kuiharibu nchi yetu. Lakini kwa bahati nzuri tulipofanya muungano kukawa na utulivu. Kwa hiyo Karume alijitoa kwa moyo wake mkunjufu, hakuwa mtu anayependa madaraka, alikubali kuwa chini ya Mwalimu. Akasema mimi nakubali niwe chini yako, niwe makamu. Na wakati ule kwa sio rahisi mtu na nchi yako umeshapata uhuru, alafu nakubali kuwa chini ya mtu mwingine, lakini yeye yote haya alifumbia macho akakubali. Kwa hiyo muungano wetu ulikwenda vizuri, lakini tena kukatokea matatizo hapo katikati. Mwaka 1964 tunapoingia kwenye muungano, huku nyuma kidogo, jeshi letu la Tanzania lilifanya maasi. Kwa kweli Yale mapinduzi ya kudumu kwa muda mrefu sana, lakini wakati huo tulikuwa tunasaidia, akiwa waziri wa ulinzi Oscar Kambona, yalizimwa kwa haraka sana. Na wakati huo huo ndio ikaamliwa kwamba sasa vijana waende jeshi la kujenga taifa, na bahati nzuri vijana wengi walisusia kwenda jeshi la kujenga taifa, lakini bado walilazimishwa wasoma. Walikuwa wanakwenda wale vijana wa kawaida. Na wakati wenzetu kule Zanzibar kulikuwa na shughuli za Pioneer, Young Pioneer, sisi huku ndio tuna Tan Youth League. Kwa hiyo tulishirikiana vizuri sana na wenzetu tukiwa kule, tunatoka hapa. Nakumbuka na mimi niwahi kwenda Zanzibar kwenda kujifunza shughuli za chipukizi kipindi hicho, kwa sababu wenzetu walikuwa wanajua sana lile gwaride la chipukizi. Tulikwenda tukajifunza kule, sisi tukiwa Tan Youth League, wenzetu wakiwa Young Pioneer. Katika kuishi vile, mwishoni ilionekana vianzishwe vyuo vya chama, vianzishwe vyuo vya chama. Sisi tulikuwa na vyuo kama 8 na chuo chetu kikuu kilikuwa Kivukoni. Katika hali hiyo, katika vyuo vile vya chama, manufaa tulio tukiyapata, walikuwa wanachukuliwa baadhi ya vijana kutoka Zanzibar, tunakwenda kukutana na wenzetu pale, tunakuwa wote pamoja, tunajifunza mambo yetu ya ulinzi na mambo yetu ya kisiasa. Katika hivyo vyuo tulikuwa na vyuo 8, lakini chuo kimoja kilikuwa Zanzibar, wenzetu wengine walikwenda Zanzibar kwenda kusoma kule. Kwa hiyo ushirikiano ukawa mkubwa sana. Lakini wakati huo huo Tanzania kuli kile chuo cha ualimu cha Father Franklin Morogoro, baada ya kuona kwamba kumetokea vurugu vurugu, vijana wapendi kwenda jeshi kujenga taifa, yeye alikibadilisha kile chuo kikawa chuo cha kijeshi. Kwa hiyo walimu walikwenda kule wakajifunza, walikuwa wanachanganyikana, tuna wenzetu wanatoka Zanzibar na wenzetu wanatoka bara. Kwa hiyo hayo ni mambo mazuri ambayo yaliweza kutuweka mahali pamoja na muungano wetu ukawa una nguvu sana. Na wakati ule wenzetu nchi zingine zilijaribu muungano wao, lakini sisi wa kwetu ulikuwa na nguvu sana. Kitu kilichoimarishwa sana pale ni jeshi la wananchi. Baada ya kutoka TPDF tuliingia jeshi la wananchi, na lile jeshi la wananchi ndipo pale vijana wetu walipokwenda kukutana kuona kwamba ulinzi una umuhimu wake katika nchi zetu zote mbili. Kwa hiyo tuliungana vizuri sana katika shughuli za ulinzi. Lakini wakati huo kule wenzetu Zanzibar tulikuwa kwenye serikali moja. Tulikuwa na serikali moja, lakini vyama vilikuwa vile Afro Shirazi Party na sisi huku TANU. Ndipo ikaja baadaye hivi vyama vikaungana. Vilipoungana tukawa katika serikali moja. Kwa hiyo watu walipata faida, hata faida muungano. Kuna baadhi ya vijana wetu walikwenda kufanya kazi Zanzibar na Wazanzibar walikuja huku kufanya kazi kwetu. Kwa hiyo tukawa ndugu ambao tumejiimarisha. Ikawa ni nchi ambayo kwa kweli sasa tumeungana wenzetu tukawa tumejiimarisha kiulinzi na kisiasa. Kwa hiyo tulinufaika baada ya hizi nchi mbili kuungana pale. Tulinufaika upande wa siasa, ulinzi, mambo ya kiuchumi, tulikuwa tunashirikiana nao vizuri na mpaka leo tumeendelea kushirikiana vizuri. Kwa hiyo faida ilikuwepo. Wale maadui ambao walikuwa wakitazamia kwamba kuna siku moja watakuja kwenda Zanzibar ndio wavamie Tanganyika au Tanzania, walikwama kwa sababu kile kisiwa tayari kilikuwa kimeungana na kwetu. Kwa hiyo ukichokoza Zanzibar wakati ule utakuwa moja kwa moja ulichokoza Tanganyika kubara. Sisi muungano tulikuwa tunauheshimu sana, lakini hapa katikati vijana wa siku hizi wanapenda maslahi zaidi. Kwa hiyo hawajui shida na tabu ambao sisi waasisi huko nyuma, kwa nini tuliamua kufanya kile kitu cha tuwe na muungano. Wao wanadhani ya kwamba labda huenda wanaonewa au vipi, lakini ukweli hawaonewi. Kwa hiyo mpaka sasa kwa vijana wetu wengi wanaweza kaukashifu muungano, lakini ukienda kwa undani zaidi muungano ni mzuri, kwa sababu sasa tuna wasomi. Unatoka hapa unakwenda Zanzibar kusoma, unaweza ukaenda kufanya kazi Zanzibar, na Wazanzibar wanakuja kwetu wanafanya kazi.
Sisi tumeshaoa kule Zanzibar na wenzetu wameshaoa na Zanzibar, tukijua kabisa wale walikuwa ni ndugu zetu toka siku nyingi, kwa sababu wengi sana walichukuliwa kama watumwa, walitoka kule Tabora na wapi, wengine utakuta kina Kibona wako. Mimi nimekwenda kwenye shughuli za chipukizi Zanzibar, nikamkuta mtu anaitwa Kibona. Sasa kamuuliza, wewe Kibona wa wapi? Akasema mimi bwana, sisi babu yetu alichukuliwa kama mateka na sasa sisi ni Wazanzibar. Sasa tuna Kibona wa Zanzibar, tuna Kibona wa Tanzania. Kwa hiyo sisi huu muungano ni mzuri, umetuweka karibu, unaona, na wale waliokuwa kule Zanzibar. Sisi wazee wa zamani tunajua wale walikuwa ndugu zetu toka siku nyingi. Ni tu ile nani maili ngapi 10 za kuingia huku ndani, labda ndio zilizofanya kwamba iwe kwa mali ya sultani. Lakini ukirudi kwa undani kabisa, sisi tayari ndugu zetu walikuwa kule Zanzibar, na mpaka sasa sisi muungano hatuna wasiwasi, kwa sababu huu muungano umetukusanya, umetuweka pamoja. Kwa hiyo vijana wa sasa hawawezi wakajua yote hayo, lakini kwa yote hayo moja kwa moja sisi katika kuandika historia, wakisoma historia ya nchi yetu hawezi kuwa na hizo figisu figisu kulaumu muungano, kusema muungano mbaya. Muungano ni mzuri wala hauna ubaya wote, na tuzidi kujiimarisha huu muungano wetu. Sasa kwa kweli imefika mahali huwezi kumjua Mtanzania yupi na Mzanzibari yupi, wote tumekuwa wamoja. Vijana, mimi napenda kuambia kabisa tusilete vurugu zisizokuwa na maana, kwa sababu tusome historia tulikotoka, maisha yetu na ugumu wa maisha yetu yalivyokuwa. Saizi Mzanzibar si hatujui, wajue Mzanzibar unaposema kwamba unavunja muungano, na sasa sisi tunaishi kindugu, tumeoleana, tumejenga. Sasa wewe unaposema kwamba muungano ni mbaya, itafika mahali tutaanza kufikiria kwamba wale wenye asili ya Kizanzibar warudi Zanzibar, ambapo itakuwa ni athari kubwa sana. Na wale sasa, ukimchukua huyu Mtanzania huyu bara huku aliyeoa kule, leo unasema kwamba muungano ni mbaya, athari itatokea, tutakuta kwamba tutapigana sisi wenyewe wana ndugu pasipo kujijua. Athari hiyo itatokea tu, na wenzetu ambao wanaonea wivu muungano wataona kwamba wamepata nafasi ya ufa kupenyeza kutuharibia nchi yetu. Sasa tunaishi vizuri sana, eh? Tunaenda maendeleo yetu mazuri, tunasoma pamoja. Yani kwanza hajulikani Mzanzibari ni nani, hata ukienda kule hatuna kitu tena. Sasa vijana, mimi nawasa kabisa waachane na habari hii, wao wapambane kushughulikia mambo ya uchumi na ustawi wa muungano wetu, wasihangaikie vitu ambavyo kwa kweli havina maana vya kuweza kuturudisha nyuma. Kazi ilifanywa kubwa sana na wale waasisi wetu wawili. Kwa hiyo sisi tukubaliane kazi walioifanya na sisi tuifanyie kazi. Tulikuwa giza, tulikuwa hatujui mambo mengi sana, lakini wakati tulikuwa giza, lakini ilitusaidia sana. Hii Chunya haikuwa hivi wakati ule. Kwa sasa ukiangalia mabadiliko yaliyokuwepo, sisi tukua tunafanya shughuli zetu za uchumi, lakini hazikuwa na utaalamu mkubwa sana. Lakini katika hali ya kuungana ungana hivi utakuta kwamba uchumi wetu sasa unakuja vizuri sana. Kwa hiyo bahari tunaitumia vizuri sana. Na hapa kwetu Chunya sisi mambo ya uchimbaji wa dhahabu, kwa kweli watu walikuwa wanachimba ndio, lakini hawana maendeleo. Hata kichimba yeye mara moja akipata ile fedha anakwenda kupanga masanduku ya bia, yeye aliona kama ni maendeleo. Lakini leo kwa sababu wenzetu wamekuja, tumechanganyikana hapa, tayari watu wamejua umuhimu wa machimbo, na hakuna wafanyabiashara wazuri kama wenzetu wanaotoka Zanzibar. Zanzibar ni wafanyakazi biashara wazuri, na sisi tunajifunza kule. Kwa hiyo Chunya hapa tuna Wazanzibar ambao wananunua dhahabu, wanauza kwenye soko letu ambalo linakubalika na serikali. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe haya ni maendeleo kwa wakati huu, sio Chunya ile ya zamani. Chunya mpya imesaidiwa na huo muungano na wenzetu wanaokuja kutuunga mkono huku.